Natumai utakuwa umeitazama na kusikiliza kwa ukaribu kabisa songo mbingo ambalo lilikuwa linaendelea kati ya Mange Kimambi pamoja na Elizabeth Michael Lulu, na huku muhusika mkuu akiwa ni Hamisa. Sasa asilimia kubwa walitarajia kwamba Hamisa atakuja kusema chochote, yani baada ya hizo posti ambazo zilikuwa zikipostiwa kwamba yeye Lulu si shabiki wa mabati bali ni shabiki wa ardhi, ni mtu ambaye anadili na nyumba, hadili na magari kama ambavyo anadili kina Hamisa. Na tukaona alichokijibu Mange kwamba Hamisa pia ana nyumba tena zaidi ya moja, akaleta mpaka hati ya nyumba. Mambo yakawa mengi sana. Sasa kumekucha, watu wakitarajia labda Hamisa atakuja kuandika chochote kuhusiana na jambo ambalo lilikuwa likiendelea. Hamisa bwana, kupitia Instagram page yake amekuja kushangaza mashabiki baada ya kuposti picha yake na kuandika kitu ambacho kimekuwa tofauti na ambavyo wengi walitarajia. Aliposti picha na kuandika kwamba najikuta nina furaha sana siku hizi, chochote Mungu anachokifanya kwangu kwa sasa nashukuru mno. Kwamba anajikuta ana furaha sana siku hizi, kitu chochote ambacho Mwenyezi Mungu anakifanya kwenye maisha yake amekuwa ni mwenye kushukuru kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo watu wakawa wanafuata pale kwenye comment ni kwamba hata hichi ambacho kimetokea kati ya Mange na Lulu katika kukugombania wewe pia bado umeshukuru. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa posti ya Hamisa baada ya songo mbingo au vuguvugu lote lile ambalo limetokea. Imagine, yani mtu watu wanakuzungumzia alafu wewe unakuwa huna habari kabisa. Kiufupi Hamisa amekuwa yani ni mtu ambaye nadhani amechagua upande wa kukaa kimya. Mtaumana nyie, mtapambana. Juzi kati tumeona walikuwa wanamsema gari sio yake, alete kadi. Akaamua tu kukaa kimya. Baada ya muda alivyoona maneno yamezidi, akaposti kadi, akaendelea na maisha yake. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye kuna upande ameuchagua, yani hataki upande wa malumbano. Asilimia kubwa wamekuwa wakijiuliza kwa nini Hamisa na Lulu wamekuwa wakihusishwa kila siku kwamba wanaoneana wivu, kwa nini hivyo vitu kama hivyo. Majizo alianza kuzaa na Hamisa kabla hajamuoa Lulu, ana mtoto naye wa kike anaitwa Fantasy. Nadhani hii ndio sababu kubwa ambayo imekuwa ikipelekea watu hawa wanakuwa wanawashindanisha, na sidhani kama wanapatana. Yaani kwamba wanapatana ile sijui atampigia simu mwanangu amekuja kwako au hivi na hivi, sidhani kama kuna kitu kama hicho, lakini ndo hivyo ambapo imekuwa ikitokea. Kipindi kile Lulu amevishwa pete, Hamisa alisemwa sana. Hata baada ya Lulu kufunga ndoa watu wakawa wanamsema, yani mwenzako ameolewa, mwenzako ana akili, wewe ulienda tu kuzaa, mwisho wa siku huna akili, umeachwa, sijui nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao huwa wanatengenezea upinzani. Pengine ukute wao katika mioyo yao hawana ile chuki kwamba mimi namchukia Hamisa kwa sababu alishapita kwenye maisha ya mume wangu, au Hamisa anamchukia Lulu kwa sababu ameolewa na baba wa mtoto wake, pengine labda angeolewa yeye. Ukute hayo mawazo au hizo chuki katika mioyo yao haipo, ila upande wa mashabiki na watu ambao wamekuwepo upande wao kama kina Mange hivyo, unaona labda ndo wanayaleta maneno hayo, lakini kwa kuwatazama sijajua kama kweli wana chuki pia. Na hilo ndo jibu la Hamisa, yani ameamua kujibu kiutu uzima. Aliposti picha nyingine akaandika kivutio cha taifa, kwamba kwa sasa hivi yeye ni kivutio cha taifa. Na kuna ujumbe mwingine ambao aliposti baada ya kuanza kuposti zile picha namna alivyovaa katika harusi ya Barnaba, akaandika kwamba kama hujawahi kupitishwa kwenye mtihani fulani hadi ukahisi dunia yote imekuacha, huwezi kumwelewa huyu Mungu tunayemzungumzia na kumtukuza. Kuna sisi ambao bila Mwenyezi Mungu hatuwezi kuwepo duniani, hatuwezi kuishi, hatuwezi kufanya chochote, hatuwezi pia kufanikiwa. Nadhani ni binadamu yoyote yule, si unafahamu eh? Bila Mwenyezi Mungu sisi si chochote wala si lolote. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa ujumbe wake ambao aliuandika kwamba kama hujawahi kupitia kwenye mitihani, kuna muda unaweza usielewe maana ya Mwenyezi Mungu. Yani ndicho alichokuwa akimaanisha. Sasa Lulu kwa upande wake, baada ya yote yaliyotokea, yeye alikuja akafuta posti zote ambazo alikuwa akijibizana na Mange, hati alizoposti, yale maneno. Ameposti video moja akiwa amepanda kwenye kitoi fulani hivi cha mtoto na kuandika jinsi natoka kwenye majukumu ya birthday na majukumu ya kimtandao na kurudi dripuni. Tunafahamu kwamba ana duka lake la Drip by Lizzy. Kwa hiyo akawa anasema jinsi ambavyo anatoka kwenye majukumu ya kusherehekea kumbukizi ya kuzaliwa ya mtoto wake Genesis kutimiza miaka 2, lakini pia anatoka kwenye majukumu ya kimtandao, kwenye yale majibizano na Mange, songo mbingo lilotokea katika kumbukizi ya kuzaliwa ya mtoto wake. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaendelea. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha komenti yako sehemu ya comment.